Unaitwa nani binti?
Naitwa Rose.
Kuna nini kinaendelea mpaka umeamua kukimbia kuja hapa ndani kwangu na kuingia bila ruhusa yangu?
Kakaangu, ni katika hali tu ya kutetea uhai wangu.
Uhai? Kivipi? Kwani ni mwenyeji wa wapi mpaka umeamua kuja mjini na wale watu kutaka kukufanyisha hizo kazi?
Mimi ni mwenyeji wa Tanga na nilikuwa sijafahamu kama unakuja kunipatia hizi kazi.
Oh. Basi sawa. Hata hivyo mimi nadhani sasa hivi pameshatulia. Nadhani ungeenda tu.
Kaka yangu, mi hapa mjini sina mwenyeji zaidi ya pale nilipofikia, na nimefika jana tu.
Ukiwa unataka kumaanisha nini?
Nilikuwa naomba msaada wako. Naomba unisaidie nilale hapa kwako. Alafu Mwenyezi Mungu akipenda kesho nitapanda gari za Tanga kuelekea nyumbani. Na kama ni kuhusu nauli, nayo kakaangu, hata usijali. Naomba nisaidie katika usiku wa leo.
Ah. Yaani unahisi ni sahihi kwa wewe mtoto wa kike kwa usiku huu kulala kwenye chumba cha mwanaume?
Naelewa, lakini najua una uwezo wa kunisaidia. Najua ndio ni mtoto wa kiume. Mimi nimekuamini kakaangu. Najua huwezi kunifanya chochote kile kibaya katika usiku huu wa leo.
Wewe vipi mshinao? Kichefuchefu. Wewe vipi, mbona lazimisha mambo?
Mshenzi nini? Kwa kipi ulichokuwepo nacho wewe? Kukustiri. Mwanaume mwenyewe unalala chini, unaona unajitapa mbele za wanaume wenzetu na mimi ni mwanaume kwa kipi? Eh?
Nisikize kitu kimoja. Nalala chini, nalala golfani. Hayakuhusu. Naomba uondoke na hilo kwa lako hapa. Umesikia? Sipendi matatizo. Halafu mbona mkiwa kinganizi? Sia, kama una shobo na wanaume, niambie. Mimi nadhani wewe umekosa wanaume. Au huko kwenu hakuna wanaume? Eh?
Uka kunitizama mimi naweza ngakosa mwanaume. Yaani mimi nilichokifanya pale ni kukusaidia. Sijui unanielewa? Mwanaume mwenyewe kitambi kile, yani huwezi chochote kitandani, yani kimoja chali, yani sijui jielewi, sijui jioni.
Nisikilize. Sawa. Najua hayo yote unaleta kwa sababu tumegombana. Kimoja chali, haya mwanzo hayakuwepo. Kwa nini nakuja sasa hivi? Kwa kuwa nimegundua maovu yako na machafu yako. Nani asiyojua machafu yako? Mimi najua una kiharufu. Tena kiharufu kinanuka vibaya mno. Mpaka jirani ananiuliza, "Jirani vipi? Kuna tatizo?" Naambia nivumilie. Ni matatizo yataisha. Sasa nimechoka matatizo yako. Naomba ufanye kuondoka. Umesikia? Halafu kama huko kwako kuna matatizo, niambie. Kitanda chako kina tatizo au kina kunguni? Niambie.
Kaka nisikilize. Sehemu nyingine ukiniona nione kama kituo cha polisi. Alafu pia siku nyingine ukiniona nione kama kituo cha polisi.
Wewe bwana pisha huko bwana, nani akuone vipi?
Alafu siku nyingine yani ukinisimamisha takuja nikufanye kitu ambacho dunia nzima itaniona michizi.
Hilo lione. Kikojozi, kakojoe unakokojoa huko fala wewe.
Kwanza hebu nipishe.
Wewe. Nisikuone tena hapa wewe fala wewe.
Saa 2. Sasa atakuwa ameshachelewa Mungu wangu. Dada. Darozi. Darozi. Rozi. Rozi. Darozi. Dada. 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 Rozi. Rozi. Dada. Dada. Hebu amka basi dadangu. Ah, baba. Ah.
Samani jirani kwa kuamsha asubuhi asubuhi. Samani, nilikuwa na shida kidogo na dawa ya meno, sababu yangu kama unavyoiona imeisha. Asante. Mbona kama nashindwa kumuelewa? Jamani. Au nimeshaanza kuchokwa mie? Maana sio kwa sura ngumu hiyo. Ninavyojua mimi tunapeana kitabasamu kinini. Mbona kawa kaksi sana?
Kicheko. Oa Kicheko.
Vipi mzee? Mzima? Mbona asubuhi asubuhi watu hata shobo la mdomo bado hatujalitoa? Vipi mwenzangu, umekimbizwa au?
Nahitaji msaada wako Kicheko. Yaani nina matatizo afu sijui hata nafanyaje.
Shida nini tena? Ni sovu chap kama upepo wa 4G.
Pale geto kwangu kuna maiti.
Yaani na mbaya zaidi sijui hata yule binti kwao ni wapi.
Mbaya hiyo. Usitaki kuniambia kuwa ulienda kuchukua dada poa, sio?
Hamna. Mimi siwezi kwenda kufuata wadada kama unavyodhani. Lakini yani twende kwanza afu nitakuelekeza kila kitu kitavyo.
Ni sawa, ila ngoja kwanza wala unifunike hizi mbavu zangu. Si unajua tena nikitembea hivi na hizi six pack, wadada wataanza kulamba lips na kuanza kunitamani. Bwana, handsome boy hapa. Bwana, si unajua tena six pack hizi. Ngoja niingie ndani basi.
Baridi force basi mwanangu tuondoke.
Bwana Mzidole, bila shaka wewe ndio mmiliki wa hiki chumba, si ndio?
Haujaambiwa utazamane na mwenzako. Wewe ndio mmiliki wa hichi chumba?
Ndio.
Vizuri sana. Sisi ni maafisa usalama na tumepata taarifa kuwa ndani ya hiki chumba kuna mwili wa mtu, yaani inamaanisha maiti. Na kama wewe ndio mmiliki halali wa hiki chumba, basi wewe ndio muhusika mkuu wa hili tukio. Na huyu atakuwa mwenzako, si ndio?
Aku. Mimi huyu nimekutana naye hapo nyuma nikamuomba msaada wa maji. Kwanza mimi ni mgeni kwenye huu mji, natokea huko Bongwani Kusweke, ndo kijijini kwetu. Kaka, asante kwa msaada wako uliotoka kunipa. Acha nikuache na majambo yako.
Kicheko.
Kijana, hatuna muda wa kupoteza. Tungeomba tufungulie mlango tujilizishie na taarifa tulizonazo.
Ila kaka zangu, mimi sijui chochote, yani sijui niseme nini hata. Ila
Ila nini?
Afande Chopele, mwache ajieleze. Huenda anaweza kaongea kitu ambacho kikasaidia jeshi la polisi, alafu hii kazi ikawa rahisi zaidi. Endelea.
Yani kwa ufupi mimi sijui chochote kuhusu dada. Yani
Na kwamba mara moja. Labda wewe mimi unifahamu. Mimi naitwa Afande Chibu, Mr. Continental. Mtu hatari sana kwenye mambo kama haya. Mimi nataka nikusaidie. Lakini ili nikusaidie inatakiwa uniambie ukweli. Hivi ni kweli mule ndani kuna maiti?
Ndio afande.
Nini kilitokea?
Alikuja tu jana usiku na
Ni kweli ndugu yangu, upo sahihi. Ila ndugu yangu, Kitendo cha kuona ni mapolisi na kujua kuwa mule ndani kuna maiti, tena mbaya zaidi wakanielezesha kuwa na mimi nahusika. Hata ungekuwa wewe, kipi ungefanya ndugu yangu? Eti kipi ungefanya? Mimi mwenzio naogopa, mimi mweupe pe ndugu yangu. Oh.
Kwa hiyo wewe huna uwezo wa kumsaidia rafiki yako, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo, ila sio kwa jela, maana ile jela wazi wazi nije kufungwa kwa kosa ambalo sijui chanzo chake. Hata ungekuwa wewe, ungeweza ndugu yangu, ungeweza. Hebu nionee huruma mtoto wa mwanamke wa mwenzio.
Ni sawa. Ni sawa pia. Ila kuna muda matatizo huwa yanakuja kwa lengo jema kabisa. Na sio kila changamoto ni za kuzichukia.
Nini mantiki yako juu ya hiyo kauli ndugu yangu? Mbona sikuelewi, unanichanganya mwenzio.
Kicheko, unajua kupitia hili nimejifunza nini? Nimejifunza kuwa wewe si rafiki ambaye nafaa kuwa karibu na wewe. Na nimejua wewe ni rafiki wa aina gani kwangu. Huenda hata hili pia lilikuja kama alamu ili niweze kukujua wewe ni nani.
Unataka kufika mbali ndugu yangu Mzidole. Mimi mbona swaiba yako? Tena sio swaiba tu, ni rafiki wa nguvu, yani ile ile mwanangu sana. Oi.
Sawa. Kama unajiona kwa hichi ulichokifanya upo sahihi, hakuna shida.
Mwanangu, asante kwa kunielewa. Na vipi kuhusu lile jambo lako na wale wazee wa vipijo? Kwanza maelezo baadaye. Hebu niambie, mmemalizana malizana vipi na wale jamaa? Natamani kujua mwenzio.
Kwa hiyo unahisi ni sahihi mimi kuendelea kushare jambo langu na wewe au kushare matatizo yangu na wewe tena, ikiwa hili tu umenionyesha hali kama hiyo?
Tulichokifanya ni kinyume na taratibu za kipolisi. Kwa hiyo tunahitaji umakini, lakini pia tunahitaji usiri mkubwa sana. Alafu tumefanya kama kukusaidia baada ya kugundua kuwa hauna hatia.
Sawa. Nashukuru sana. Ila kiukweli mimi sijahusika na chochote kile. Ni ubinadamu wangu tu umeniponza.
Nalifahamu hilo. Lakini kikubwa, hii habari naomba usimpatie mtu yoyote. Awe rafiki ama awe ndugu, kwa sababu ni hatari sana.
Sawa. Nalijua hilo. Na pia siwezi kufanya hivyo kwa sababu naijua hatari yake. Ila kiukweli nashukuru sana kwa msaada wenu.
Uwe na usiku mwema.
Sijazoea kuona ugeni kama ule nyumbani kwako. Tena usiku na simfahamu.
Sio kila mtu ninayezungumza naye lazima umjue. Ila kiufupi hakuna tatizo lolote. Lakini alikuja kwa ajili ya kumuulizia mjumbe. Nahisi ni mgeni hapa.
Nasikia kuna mwanamke alikuja hapa nyumbani kwako. Tena ni usiku. Unaweza kuniambia ni nani?
Fuata kilichokuleta, mengine hayakuhusu. Ndio unakuwa na hasira za ovyo ovyo.
Mimi huyo?
Kumbe na
Hivi unajua muda mwingine unaona kubwa na majibu mabaya sana.
hamna. Unajua saa zingine inakuwa kama nimevurugwa hivi. Kwa ndo maana unakuta
Sasa kweli uvurugo alafu ndo niletee mimi mivurugo yako kweli?
hamna. Sasa kila muda wao mtu anakuwa yuko sawa.
Sawa.
Utashi tena vipi saa hizi? Hello? Ah. Basi poa, nakuja sasa hivi hapo mwanangu. Hapo haina noma.
Sasa unaenda wapi tena kwa unajua nimekuja kwa ajili yako?
Narudi sasa hivi. Sintokawia. Au mwanangu sasa. Akishakuwa kwenye hali kama hii. Pole baadaye.
Usichelewe basi kurudi.
Kuna nini kilitokea?
Ndo kama unavyoona vile. Amefariki. Mbaya zaidi katika geto langu mimi.
Unajua bado sijakuelewa. Ni kwamba huu mwili uliokuta huko ndani au yani sijakuelewa ilikuwaje kuwaje?
Hapana. Yule mwanamke nimemtoa baa. Wale si ndo wanawake wanaojiuza. Sasa ndicho kilichonikuta hicho.
Unajua nimegundua kitu. Hapa kutakuwa kuna mchezo unaendelea, sio bure.
Kivipi?
Njoo kwanza.